Unapoingia kwenye teso lolote, ujue kuna chanzo. Andika. Kwa nini tunaingia kwenye mateso? Alafu wewe Mungu mwenyewe hupendi tuteseke. Kwa nini sisi tunaingia kwenye mateso? Mwanadamu mpaka anaingia kwenye teso, sio tu mlokole, sio tu Mkristo. Kwa nini tunaingia kwenye mateso? Hii itakusaidia hata ya kuanza kujua mbinu zitakusaidia, mbinu ipi itanisaidia. Sababu ya kwanza, kuna watu wengi wanaingia kwenye mateso ni kama adhabu. Mungu akikupenda alafu wewe ukawa mkorofi mkorofi kwa Mungu na kwa wanazako, Mungu atakuadhibu. Agano Jipya, sizungumzia habari ya Agano la Kale, Agano Jipya. Waebrania wanatufundisha wazi sura 12. Sijatumwa sana nifundishe hivi, najenga tu msingi. Ukisoma Biblia unaona wazi kabisa Mungu anasema wazi, anatupiga, anatuchapa. Mungu anatuchapa. Jambo la pili, Mungu anaweza akaruhusu leo ukaingia kwenye mateso. Jambo la pili ni kuipima imani. Imani yote ya Kristo ambayo wewe uko nayo kwa Yesu Kristo lazima ipimwe. Na si tu ya Yesu Kristo, kila imani lazima Mungu ataipima. Ukiwa na kitu kinaitwa imani ya uponyaji utapimwa. Ukiwa na imani ya kupata fedha utapimwa. Imani ya kumwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi utapimwa. Mungu ana tabia ya kupima imani. Na ili apime imani yako anaruhusu teso. Ndivyo Biblia inatufundisha. Biblia sehemu nyingine kinaita moto, kama vile inavyopimwa dhahabu. Kwa hiyo Mungu anapitisha kitu kama moto hivi. Ukisikia moto manake ni kitu kinachotafuta kama vile kukuua, kwa lugha nzuri cha kukuumiza, ndio tunaita teso. Wengi mnaita jaribu. Jaribu, ukisikia neno jaribu manake ni kitu kinapimwa. Mungu lazima apime imani yake. Mungu huwa ana tabia kupima imani ya mtu. Sasa angalia cha ajabu. Mungu anaweza pima imani yeye mwenyewe binafsi, anaweza tuma mtu aipime imani yako, na anaweza kumtuma shetani aje aipime imani yako. Angalia Ayubu alipokuwa na teso lake, kabla hajaingia kwenye teso, kilichokuwa kinatafutwa imani. Kwa maana hiyo, si kila teso unalokutana nalo chanzo chake tu linatoka kwa shetani, linatokaga wakati fulani kwa Mungu. Sikiliza na kufundisha elimu kubwa. Mungu anaweza kaamua yeye kuipima imani, ila yeye ndiye anaweza kuchagua nani ndiye akafanye huo mtihani wa huyu mtu. Anaweza mtumia mtu, anaweza mtumia shetani, anaweza mtumia tunasema mazingira, akayatumia mazingira kabisa kupima imani yako. Jambo la tatu,